Yusuf, mambo ni aje?
Mambo yanaenda vizuri, mimi niko vizuri.
Uko vizuri? Bana, wekundu wa Msimbazi Simba siku ya leo wameondoka na alama tatu muhimu katika zile harakati zao za kutafuta ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Labda tumeshuhudia mchezo aina gani kwa pande zote mbili, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa Coastal Union?
Ya, naweza kasema ni mchezo ambao ulikuwa mzuri kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Namna ambavyo Coast waliingia, approach yao nimependa. Walijua kabisa Simba ametoka kudondosha alama mbili dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo tahadhari ilikuwa kubwa kwa upande wao, aidha kupata alama moja ama kupata tatu. Na jukumu la kwanza ambalo walikuja nalo ni kuingia kama timu ya pili ndani ya uwanja and then waweze kunufaika kwenye ile mipira ya counter attack, na ndo approach ambao wamekuwa wakizitumia hizi timu za madaraja ya kati napokuja swala la kucheza na hawa vigogo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Nafikiri kwangu mimi kulikuwa na utofauti mkubwa sana ukilinganisha na mchezo ambao umepita, kwa maana Simba dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa KMC Complex. Tahadhari kwa upande wa Simba ilikuwa kubwa kwa sababu wanajua kuna makosa ambayo waliyafanya kwenye mchezo uliopita na hawakutaka kuyarudia hayo makosa kwenye mchezo wa leo, na ndio maana walikuwa makini sana kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nasema ndani ya uwanja kutokana na utayari wa wachezaji kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, sababu kwenye mchezo uliopita walianza vizuri kipindi cha kwanza wakashinda mabao mawili, lakini second half wakawa wamefanya uzembe ambao uliwapelekea Coastal Union kuweza kusawazisha yale mabao. Kwa unaona Simba ile walikuwa tayari kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Lakini kitu cha ziada ambacho nimekiona nafikiri Fadlu Davids kutoka kwenye mchezo wa Azam FC umempa maswali mengi sana, na leo nimeona majibu ya kile ambacho inawezekana nilikuwa najiuliza mimi binafsi, kwa sababu kwa hivi karibuni Simba hajawa na rotation kubwa kama ambayo tumeiona kwenye mchezo wa leo. Lakini hata kabla ya mchezo nilijiuliza maswali, imani ya kuanzisha wachezaji ambao wamekuwa wapate nafasi kwenye mchezo muhimu kama Coastal Union, anajua kabisa anaelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, kama akipoteza pressure itakuwa kubwa, lakini ukizingatia ni miongoni mwa wapinzani ambao wamemnyima alama zote tatu kwenye mchezo uliopita, sio? Kwa hiyo nilijiuliza maswala, lakini baada ya mchezo kuwa unaendelea nikagundua kuna utayari ambao alishotengeneza kwa wachezaji wake. Mchezaji kama Duchu mchezo wa leo ana assist, lakini nidhamu yake ilikuwa kwa hali ya juu sana, ukizingatia ni mchezaji ambaye amekuwa akijifunza kutoka kwa Shomari Kapombe, lakini namna ambavyo alikuwa anacheza ni kama amekuwa akipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo anaonyesha kwamba kuna kitu ambacho anakitoa uwanja wa mazoezi kama kocha, na kuna asilimia kubwa sana kila anachokitoa wachezaji wake wanakipokea. Kinachobaki ni namna gani ambavyo wanakithibitisha kwenye mechi za kimashindano. Tumeona Duchu Kameta kama ambavyo nimesema, nidhamu ambayo alikuwa nayo, na kuja kwa mchezaji kama Al Salim hajacheza muda mrefu, lakini nafasi yake ambayo ameipata leo hakutaka kuivunja imani ya mwalimu. Anafanya majukumu yake sawa sawa, anafanya kila kitu ambacho goalkeeper anapaswa kufanya. Deborah Fernandez namna ambavyo anacheza anathibitisha anatamani kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini bado ana kazi ya kumshawishi kocha kutokana na kile ambacho anakipata kwa mchezaji anayeanza, kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma. Lakini kitu kingine nimekiona kwa Steven Desse Mukwala, moja kati ya wachezaji ambao nafikiri kuna salamu ambazo wanazituma kwa mastraika wengine. Goli 7, goli 8, amefunga goli 8 hadi hivi sasa kwenye NBC Premier League, assist 3 ambazo hazina shaka ndani yake, yaani hamna goli la penalty, hamna assist ambayo labda ina shaka ndani yake. Ndivyo ambavyo mchezaji mkubwa anapaswa kuwa. Yaani mchezaji bora tunaamini ni yule ambaye anaweza kutumia muda mfupi ambao amepewa kuweza kuthibitisha daraja la bora alionao. Ndivyo ambavyo amefanya kwenye mechi yake ya leo. Dakika 45 tu kipindi cha kwanza zimetosha yeye kuandika mabao mawili. Anarudi kipindi cha pili akiwa na confidence ya kutosha, kwa sababu tayari kipindi cha kwanza alishafanya jukumu lake kama mchezaji. Anaongeza goli ambalo limekwenda kumpa hat-trick, na kwangu mimi naweza nikasema alistahili kwa man of the match, na ndivyo ambavyo imekuwa. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambayo wachezaji ambao wapate nafasi hivi sasa, ukiwatazama wanajaribu kumpatia wakati mgumu Fadlu Davids katika kufanya machaguo yake ya yupi ambaye anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza na yupi ambaye anastahili kuanzia benchi.
Yes, kwa maana hiyo nataka kusema kwamba rotation ambayo alikuwa akiifanya Fadlu katika michezo ya mwanzo kabisa ya mzunguko wa kwanza anapaswa kuendelea nao kwa namna hiki ambacho amekionyesha wachezaji siku ya leo.
Ya, nafikiri kwangu mimi ukimtazama Fadlu ni miongoni mwa makocha ambao wana hizo sifa za kumpa ama wana tabia za kutaka wachezaji wake wote wacheze, lakini kilipotea kwa hivi karibuni baada ya presha kutoka nje ya uwanja, kwa maana mashabiki. Mechi dhidi ya FC Bravos, aina ya kikosi ambacho kilianza, lakini kilichokuja kubadilika ni kwamba mashabiki walitarajia kwamba Simba atashinda mabao mengi, lakini hakufanikiwa kufanya hivyo. Sasa baada ya pale presha ikawa kubwa. Kwa nini kwenye mchezo muhimu unampumzisha mchezaji kama Deborah Fernandes Mavambo? Maneno alizuka, sio? Kaja kwenye mchezo wa CS Sfaxien alifanya rotation za baadhi ya wachezaji, lakini baada ya hapo ni kama mashabiki walivunja ile tabia ambayo amekuwa nayo ya kutaka kuamini wachezaji wake kutokana na pressure ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa mashabiki. Na inawezekana mashabiki wamekuwa sababu ya baadhi ya wachezaji kuto kupata nafasi ama kuto kupata kitu bora kutoka aidha kwa makocha ama wachezaji, kutokana na maneno ambayo huwa wanayazua baada ya kwenda kinyume na kile ambacho wanakitarajia kwenye mchezo husika. Mfano mzuri hivi sasa labda wana imani na Musa Pinpin Camara, si? Lakini ikatokea mechi tatu akazingua, yani akafanya ndivyo sivyo na matarajio yao. Manake wataanza kuzusha maneno, kwa nini Alisalimu amekuwa apate nafasi, kwa nini Aishi Manula, timu ina magolikipa sita lakini hawapati nafasi ya kucheza. Lakini hayo anakuja baada ya shabiki kukosa matarajio yake ya kile ambacho anakitarajia kabla ya mechi aidha kuchezwa ama kabla ya tukio hilo kutokea. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Fadlu ni miongoni mwa makocha ambao wamejenga ile tabia ya kutaka wachezaji wake wote wacheze, na ndivyo tunaamini kocha bora ni yule ambaye anatamani kupata uwiano wa wachezaji wake wote, nini ambacho wanacho. Yaani mchezaji mshawishi kocha uwanja wa mazoezi akupe nafasi and then wewe ndio ukaivunje hiyo imani ya mwalimu kukupa nafasi. Ndivyo ambavyo amekuwa akifanya, na nafikiri kwenye rotation nyingi sana ambazo amezifanya amenufaika. Aidha wachezaji wamemnufaisha kwa mabao ama assist au kiwango bora ambacho kimepelekea timu kupata matokeo chanya. Kwa hiyo sifikiri kama itakuwa ni mwanzo ama mwisho wa Fadlu kufanya hiki, kwa sababu nafikiri kabla hajafanya najua kabisa ninapomwanzisha huyu mchezaji kuna kitu gani ambacho nitakipata kutoka kwake na kipi ambacho nitakikosa, na ameweza aje kutengeneza mazingira ambayo anaweza akawa yanambeba yeye kunipa alichonacho na kumpunguzia baadhi ya madhaifu ya kile ambacho hawezi kunipa. Fadlu ndivyo alivyo, na kwangu mimi ndo tofauti alionao na baadhi ya makocha wengine ambao wamepita na ambao wapo hivi sasa NBC Premier League.
Nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba na mtani wake. Labda ushindi huu wa wekundu wa Msimbazi Simba siku ya leo unatoa taswira gani kuelekea mchezo wa tarehe 8 kwa maana ya dabi ya Kariakoo?
Unatoa ujumbe mzuri kwa sababu timu zote zimemaliza mechi zao za mwisho zikiwa zimepata matokeo mazuri, lakini kitu ambacho labda Simba anaweza akawa nacho cha ziada, ushindani ambao ameupata mwezi huu. Mechi ambayo imempa ushindani wa kutosha na kuonyesha wapi ambapo bado Fadlu anapaswa kufanyia kazi ni kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Nafikiri ile approach ambayo alianza nayo ilimpa majibu ya kwamba kama nakutana na timu ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji ambao tayari wameshakomaa kifikra, wanajua majukumu yao wakiwa uwanjani, namna gani ambavyo wanaweza kukabiliana nao. Kwa nini? Kwa sababu tazama kwenye mechi dhidi ya Azam FC, Azam walichokifanya, walijua kwamba Simba kwa namna yoyote na ubora wa wachezaji alionao, lakini ukubwa alionao, atahitaji kumiliki mpira, atahitaji kuwashambulia huku akiwa anamiliki mpira. Sasa sisi tusitake kupokonyana naye mpira, kwa maana tuachiane zamu wa kumiliki. Alichokifanya ni kuwa wa pili ndani ya uwanja, lakini akawa na mtega eneo ambalo alijua Fadlu kwa namna yoyote hawezi kuvuka. Kwenye eneo la kiungo ndo sehemu pekee ambayo Simba anatengeneza mashambulizi, anaamua timu icheze kwenye engo ipi na wakati gani inashambulia, wakati upi ina possess. Aliweza kufanikiwa kwenye hilo eneo. James Akaminko pamoja na Faisal Salum Fei Toto Waliwanyima uhuru muda mwingi sana Fabrice Luamba Ngoma, walivunja ule waya wa mawasiliano, frequency ya kimawasiliano kati ya Fabrice Ngoma na Jean Charles Ahoua, na ndio maana hata goli la kwanza la Azam linafungwa makosa alianzia kwa Fabrice Luamba Ngoma kutokana na ile pressure ambayo alikuwa anampa. Kwa hiyo alichokifanya ni kusambaratisha kabisa yale mawasiliano yenye eneo kwenye eneo la katikati la Simba, wakaweza kufanikiwa. Alichokuwa anakifanya sasa baada ya kuwa wamefanikiwa kuuteka umma ama kuwateka Simba, anapiga mipira kwenye maeneo ya pembeni ambapo kuna Idi Nado, Jibril Sila. Wakati mwingi sana Shomari Kapombe alipata wakati mgumu kuweza kufanya jukumu lake la kuwa anapanda na kushuka kutokana na ushindani ambao alikuwa anaupata kutoka kwa Idi Nado. Speed reaction ya kutosha, anajua kukimbia kwenye nafasi, anafika kwenye matukio kwa wakati, ilimfanya Fadlu ajihisi kwamba kweli aina ya mpinzani ambaye nimekutana naye, mmoja kati ya wapinzani ambao wamenionyesha kwamba katika kutengeneza timu bado kuna asilimia ambazo natakiwa kuboresha, kwamba nakwenda kwenye michuano ya kimataifa, kama nakwenda kukutana na aina ya mpinzani kama Azam FC, manake atanifunga. Kitu gani ambacho nikifanya ni kuboresha kwenye eneo la katikati. Na kwangu mimi sikupata tu nafasi ya kusema kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, lakini kwenye ule mchezo Fabrice Ngoma hakustahili kumaliza dakika 90 kutokana na kile ambacho alikuwa nacho. Baada ya pale, kwangu mimi nilikuwa nahitaji kumuona Deborah Fernandez Mavambo akiingia kwenda kutoa kitu kipya, kwa sababu tayari Fabrice Ngoma walishajua ubora na madhaifu yake yalipo, wakaweza kumfanya asionekane kabisa. Kwa hiyo nafikiri ushindani ambao ameupata Fadlu Davids, mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo dhidi ya Fountain Gate na michezo mingine, inamuwekea taswira, inamuongezea ubora zaidi kuelekea kwenye mechi ya tarehe 8 ambayo anajua anakwenda kukutana na Young Africans ambaye kocha ni mpya, lakini Yanga kama Yanga wamemfunga Simba mara 4. Sasa namna gani ambavyo anakwenda kujibu ama maswali ambayo ataulizwa na Young Africans ndo kitu ambacho hivi sasa nafikiri atakuwa na kazi ya kukipiga, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji ambao kwenye mchezo wa leo hujawaona kabisa. Maana yake kwanza wanajengewa utayari kuanzia kwenye kufikiri na utendaji wao kazi ndani ya uwanja, kwa maana mchezaji yeyote kuelekea kwenye mechi kubwa huwa anaanza kutengenezwa kisaikolojia, yaani anaanza sasa kupewa mbinu halisia ambazo zinapatikana darasani kutoka kwa kocha. Yaani sasa hapa ndo kocha anatumia ule wakati ambao alikaa darasani kuweza kuwasilisha kila alichonacho kutoka kwenda kwa wachezaji wake. Kwa hiyo nafikiri tutegemee mchezo mgumu sana kutoka kwa hizi timu mbili, kwa sababu ndo mechi pekee ambayo unakwenda kupata uwiano wa matukio ndani ya uwanja kulingana na madaraja ya wachezaji wote, kulingana na mbinu za makocha kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja, kwa maana mashabiki, utayari wa wachezaji ndo kitu ambacho unakipata na uweze kukipata kwingine zaidi kwenye hii mechi ya tarehe 8.
Shukrani sana Yusuf.
Asante.